Na kwa jumla ya siku 7 hizo tulizokuwa hapa kufanya operation hiyo, tumefanikiwa kudhibiti kuua fisi 17. Na ushauri wangu kulingana na jiografia halisi ya kata ya Shigala, ushauri wangu ulikuwa tushirikiane na kata zingine kama Badugu na Kabita ili tuendeleze kutokomeza fisi hao ambao ni hatarishi kwa wananchi.
Nashangaa sana kumuona fisi ana heleni, ana namba hivi fisi, kumbe wapo fisi wengi hadi 11 fisi anapewa kwa nani. Yaani hilo lenyewe ni tukio kubwa mno, na toka niwepo hapa ndo mara kwanza kuona hiyo nani matukio.
Yaani wanyama ambao wanaua, wanauawa, wana alama. Mwingine ameandikwa kwa jina anaitwa Shigala hadi Badugu, mwingine ana hereni. Na maana wote tuseme wanyama waliokufa wote wana alama. Na maana hao wanyama wote hao sio wanyama wa porini, ni wanyama wa binadamu tunaoishi nao binadamu wanafuga wanyama kama fisi.
Tumekuwa na mashaka mengi kwa ajili ya watoto wetu, mifugo. Yaani ifikapo muda wa saa 11 watoto tunaanza kuwawinda, lakini serikali imeweza kusikiliza na kutuunga mkono kwa ajili ya mashambulio haya. Lakini hili zoezi tunaomba liwe endelevu.
Fisi walikuwa wanatusumbua sana, mpaka sasa tunavyoona wana uharibifu mkubwa. Kijiji jirani tu hapa Busega, kuna kipindi cha miezi ya nyuma kimeweza kuua mtoto. Kwa maana hiyo hata mifugo wetu ambao tunawafuga kwenye miji yetu, fisi hao wanawashambulia sana. Hata kuku pia wanaweza kuwachukua. Kwa maana hiyo wanaleta uharibifu kwa asilimia kubwa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.